Huyu Matiang'i alikuwa waziri, nikimwita bunge alikuwa anakimbia hivi. Sasa juzi nimeona Matiang'i anaongea kwa TV. And I want to tell Fred Matiang'i, hey, Fred Matiang'i is the face of impunity in Kenya. Kama kuna mtu alifanya impunity Kenya is Fred Matiang'i. Fred Matiang'i is the face of extrajudicial killing. Aliua Waislamu na Wakenya wengi sana na akatupa maiti yao huko Yala River, Tana River, hapa Nairobi. Alikuwa anapiga sana kifua. Fred Matiang'i is the face of corruption. Alikuwa mwalimu, mwana mtu vile amenona. Alikuwa mwalimu university mwembamba. Alikula wakati wa President Uhuru. He is the face of corruption. Fred Matiang'i is the face of nepotism. Kama kuna mtu mkabila na ametumia ofisi yake kama waziri kuandika na kufanya ukabila ni Fred Matiang'i. Na hata si mwanasiasa, hata hajui kuongea. Na akome, akome, he should desist. And he is the last person to critique the government of William Ruto. Wale watu ameua tukisanya Kenya watajaa Uhuru Park. The people with extrajudicial killing. Yeye, na mimi siogopi, yeye, Kinoti, Wasomali pekee zaidi ya 10,000, Waislamu 30,000. Alafu Fred Matiang'i anakuja kwa TV anatuambia nini serikali ya Ruto? Sisi tunataka watu waheshimu sheria ya nchi, na agenda ya opposition imekuwa tu ni Ruto, Ruto one term, Ruto must go. Ruto anajenga barabara, Ruto ameleta afya. 28 million Kenyans have registered in Social Health Authority. Ameleta usawa katika afya ya Kenya. Juzi tulienda naye Amerika, tumeleta 210 billion next 5 years. And we will tell the courts, when we present the agreement to the courts, the courts will make a very fair interpretation and ruling in favor of us, because we know what we did. I protected the people of Kenya. Na muache kutisha William Ruto. Mulisumbua mzee.